Mama. Kwa ina maana kabisa unaamini mjomba atakuwa ameiba hela zako?
Ndio, wewe unamuonaje mjomba wako?
Mama, hawezi kuiba bana hizo hela. Hizo hela atakuwa kaiba.
Ah. Kwa hiyo unamaanisha hizo hela kaiba baba yako? Hivi wewe kipusa wewe, baba yako tunakaa miaka mingapi ndani humo? Kuna hela ngapi tunaziweka? Mbona hajawahi kuchukua hata shilingi 100? Eh?
Mama, mjomba bana hana akili ya kuiba hela zako bana mama. Hana hiyo akili, hana hiyo akili.
Eh. Wewe unazionaje akili zake kwani yule? Akili za yule kuna muda zinaingia, kuna muda zinatoka. Yaani yule atabiriki, mambo yake hayatabiriki kabisa. Wewe unamwona nzima kwa sababu anaenda anarudi unakaa unacheka naye. Yaani sijakufikiria kama ungemwazia babako katika mambo ya kuiba hela. Hivyo unajua mjomba wako ana shida gani wewe? Unajua na matatizo gani?
Hapana.
Yaani mjomba wako 50 rasi 50 majununi. Kuna muda akili zake zinaingia, kuna muda zinatoka, kuna muda wewe ukimwangalia muda mwingine ukikaa naye vizuri unamwona akili zake ziko timamu. Kuna muda mwingine akili zina change. Eh? Wewe uogopi na mambo hayo? Haya, kwa nini useme kwamba hawezi kuiba yeye? Ukamwekea 100 kwa 100.
Mgeni lakini mama yule.
Mjomba wako mgeni. Mgeni wakati mtu kaishi hapa Dar es Salaam miaka yote kaishi, na alikuwa na mke na anafanya kazi bandarini na maisha yake alikuwa anaendesha na akili zake timamu. Yaani kuna kipindi tulifikia muda akili zake zilichange. Mjomba wako hakuwa vile. Kwa hiyo naomba mwanangu ukae naye vizuri bwana yule. Kuna muda akili zina change, kuna muda akili zinakaa sawa. Si umenielewa? Yaani hela nyingi inapotea afu nakutana na 100.
Oya babu. Oya babu, shika hiyo. Sikia, wewe unahitaji booster. Booster. Eh, afu wote hapa tuna njaa, afu hapa bila booster hii utoboi babu.
Toboi ukiwa na njaa.
So poa.
Wewe kazi ushafanya kama mara ngapi?
Hii ya 120 babu, mimi tangu kitambo.
Mwana si mdewa.
120.
Mdewa.
Nyama.
Nasikia. Oa, oa.
Poa vipi?
Kama kaa.
Poa, mbona unachukua muda sana vipi sasa?
Ah, poleni, poleni, poleni.
Salama basi. Poa. Anatembea na mke wangu ndo huyo.
Ufala.
Na ndo mwali wetu au si?
Huyo huyo.
Ah.
Iko hivi, mimi hapa masaa mawili tu.
2 hours hiyo.
Masaa mawili anatosha kabisa kumfundishia adabu huyu boya.
Yaani kati ya mke wetu afu sisi tunamtia adabu.
Yaani wakati mwingine atakiwa ajue mke wa mtu nini?
Sumu.
Asiwe anaita zake ndombolo.
Ndombolo.
Oa, wewe ndo unaanza.
Babu, mimi ndo naanza babu.
Oh, tulia tulia tulia, wewe ushafanya kama mara 120. Leo zamu yangu mimi mara ya kwanza. Kausha. Kausha.
Kwani Ducho unasemaje kwani?
Nini?
Nasikia tunakupa dakika 10 tu.
Ndio.
Zinakutosha hizo, usituzingue.
Kausha sasa usipaze sauti, niachie dakika 10 hizo.
Baridi.
Oa oa, dakika 10 zinatosha hizo. Nataka nisikie mimavi.
Mavi.
Wewe twende.
Oh, nendeni nje sasa.
Hii babu sisi tuangalie hapa tuone movie wewe vipi babu?
Eti. Nataka tuangalie show. Kwa hiyo nataka mnichungulie uongo. Hizo itikadi mimi sizitaki, toka nje.
Sasa tumekuja wote babu, vipi?
Sikia kama sio mnataka msikize show mtasikia nje huko, sio humu.
Tunakusikilizia, tunakusikilizia.
Alafu usionyeshe hilo panga usizingue.
Usizingue sasa. Wafanya kweli basi, unajua.
Wewe mtoka.
Baridi.
Nyanyuka.
Boss. Kila siku unaniambia nirudi kesho.
Ndio.
Na huwa nikirudi unaniambia tena nirudi kesho.
Ndio.
Kila siku unaniambia nirudi kesho. Hizo kesho hazifiki na unatambua kabisa mimi nyumbani na mgonjwa, napata kazi kivipi?
Kuna kitu bado hujakamilisha.
Kitu gani ambacho mimi sijakamilisha? Kila kitu nimekamilisha, vyeti vyote nimeshavileta. Kila kitu unajua na kila kitu ushasoma kuhusu mimi.
Dola, kila mtu ana vyeti. Ila mimi kuna vyeti ambavyo navihitaji ambavyo sio vya makaratasi.
Unamaanisha nini?
Dola, mtu mzima haambiwi sana. Kama hujaelewa, nenda, ukielewa utarudi.
Boss, lakini
Dola, niko busy. Alafu unajua mimi kubishana na wewe. Jibu ni ndio au hapana.
ndio nimekuelewa.
Sawa. Njoo kesho kwenye interview ya mwisho.
Mashaka. Mjomba. Usinifanye hivyo. Mimi ni dada yako Mashaka. Nifungulie hapa. Fungulie hapa.
Wewe umefikaje kwenye hali kama hii?
Nifungulie, ni story ndefu nitakusimulia.
Hapa huwezi kutoka. Hapo nje kuna wauni kibao wanakusubiri afu kwa hamu.
Naomba uite polisi.
Sina simu hapa. Sikiliza, niambie ukweli.
Ukweli gani?
Nani aliyechukua pesa za mkeo? Usiponiambia na kuacha hapa.
Wa Badmeni, mbona hatusikii kelele babu?
Ni mimi.
Tunataka tuingie huko babu, foleni vipi?
Ni mimi Mashaka, ni mimi. Ni mimi nilichukua hata dada yako. Nikaja nikamuonga huyu hapa ambaye nimefumaniwa naye saa hizi. Nifungulie hapa.
Sawa, tulia. Kaa vizuri.
Fanya hivyo.
Tulia.
Mashaka! Brother, yes brother. Brother, maliwa brother.
Oya. Pita ambulance mwanangu. Nimeua.
Ah,
600.
Shika babu, vipi? Kwa kazi gani ulofanya? Oa. Huu ndio ukatili tunaotaka babu.
Yaani undava undava yani.
Undava undava. Yaani kwa kazi ulofanya, mimi nakuongeza 20 ya.
Ah, sitaki hela mimi babu. Unakumbuka ile mission nilokuambia, ile mission ile?
Poa, sikia wanangu, sikia wanangu.
Tukaifanya ile.
Kwa leo inatosha. Hiyo hapo utapiga hata kesho au vipi? Alafu nigee hela za mtoto kama hazitaki au sio?
Babu, mimi ndio nimekubaliana naye unajua. Umesikia? Usiingilie mambo yetu, umesikia? Mimi ndio nimekubaliana naye.
Kausha.
Jamaa kapiga kazi nzuri. Wewe mwanangu, kama una kazi nyingine leta tukapiga hela ndefu babu.
Poa, vipi kama sio hela wanangu, sasa itakuwaje huko?
Sikiza dogo. Yaani tufanye hii kazi. Yaani kuanzia leo kazi yoyote, dili lolote kulifanya mgao, mimi nakupa wewe hela yangu. Cha msingi tumalize hili swala hili.
Oa, maisha gani?
Ah. Kuna kibopa mmoja hivi.
Anapenda jogging sana, mtu wa mazoezi yani. Afu ukicheki jamaa kweli mazoezi yani. Ushanipata. Sasa pale nyumbani kwake pale uani ana gari kama saba ndinga zimetulia hivi. Ndinga ndinga kweli. Sasa mimi nimeshachokonoa kamera zake nimemuona yani. Ushanipata. Afu ratiba zake mimi nazijua. Kwa hiyo tunaingia pale tunachukua vifaa vyake vya magari vile sijui nini vile nini. Shwa tunasepa navyo.
Oh, hili dili
Wenze wewe. Vipi? Unatoka wa?
Ah, nimetoka kwenye mizunguko yangu kama kawaida mke wangu.
Mbona unanuka harufu za ajabu ajabu? Harufu mbalimbali.
Harufu? Hamna.
Wewe ujisikii? Wewe hujioni kama wewe unanuka mkojo hapo ulipo wewe?
Ah. Bahati mbaya mke wangu, kuna mtu alikuwa anaumwa degedege. Sasa katika nilikuwa nampakia kwenye bajaji akanikojolea bahati mbaya.
Ah, njoo hapa.
Kwani unataka kufanya nini mke wangu?
Sasa utakuja hapa nilipo au utakaa hapo hapo mimi nije hapo?
Basi nakuja.
Sikiliza baba Kipusa. Nikibaini kama kuna kitu unanificha wewe, nikigundua kama kuna kitu unanificha hutaki kuniambia chochote, basi nitakugeuza nje ndani. Tumeelewana? Umenielewa vizuri? Yaani unanijua mimi pungu kuliko wewe. Hey, we haya.
Hamna kitu.
Sawa.
Mbona yule mzee afanania yale maneno uliyosema?
Matajiri hawana formula. Matako yao yalimbo hata wakipata.
Yanakaza au si?
Wewe zingatia kipara kile, kwanza kinafuka moshi hivyo pesa pesa.
Umeona zile ndevu zile? Staili za mapolisi.
Polisi. Ushakula mkate ule super nini sijui yule. Mfuko wake kuna mzee fulani ana mustachi mkubwa. Unataka uniambie na yule ni polisi yule?
Kwa hiyo nataka niambie yule ni muuza mikate?
Anaweza kawa muuza mikate ila hawezi kuwa polisi.
Oa, kwani tunafanya nini hapa wanangu? Au ndio utakaa muda wote tunamwangalia yule mzee pale? Oa, ujue mtoto unazingua, tupeleke chimbo.
Tulie hapa tuna skani skani tuone anaelekea direction gani. Huyu amacha First year.
First year.
Rais wako yuko wapi?
Oa, kausha mzee.
Nani akausha? Ah, anawaza chips tu. Chips yai.
Dogo wa Kinondoni.
Yeah.
Kausha mzee, kausha.
Hauna mafuta hapo tu nani?
Vipi kapteni uko wapi wanangu?
Tulikuwa naye hapa kwenye magari.
Oh, au utakuwa kaingia ndani mwanangu.
Ndani hawezi kuingia.
Oh, mtoto atakuwa katuchomesha ujue.
Amini kwamba.
Wewe nani zima tochi hiyo? Oh, kapteni.
Tulia. Lala chini, tulia.
Tulia, tulia.
Oa, nani huyo? Oa, zima taa hiyo mwanangu.
Lala chini.
Tulia.
Wewe kapteni.
Lala chini. Kelele.
Tulia, tulia.
Nitakumwaga ubongo wewe. Namisha kichwa hicho.
Ujue mtoto Yuda wewe, Yuda wewe.
Askari shoot.
Ah, askari hamna.
Tulia.
Tulia. Kapteni. Tena huyu fala ndo kachukua mfuko wangu huyo. Muone sura kama chini ya lapa.
Akusamee nani?
Hongera sana. Wezi kama hao ni ngumu sana kuwakamata kwa sababu wanashirikiana na wananchi wanaoishi katika mitaa yao.
Sasa mzee, mimi nawaleta mwenyewe hapa hapa nyumbani kwako.
Ah. So unajua bwana huyu mjomba wangu kama vile ana akili.
Mimi namfahamu sana huyu. Nifanya naye kazi sana bandarini.
Ah.
Ya, sasa ukinikubalia tu yani ili swala tu kwamba tuanze kazi. Mimi na hapa nawaleta wezi hapa tunawakamata nyumbani kwako.
Basi itakuwa vizuri, maana utakuwa umewasaidia watu wote hapa mtaani.
Kweli. Kweli. Na huyu bwana ni mwizi huyu. Ila usimkamate.
Haya, tuwakusanye, tuwapeleke sasa hivi.
Mikono kichwani.
Ngoja kidogo, wewe.
Kaa chini hapo. Wewe. Tulia. Tulia.
Tulia.
Tulia. Tulia. Twende twende twende. Wewe nyanyuka. Twende twende twende. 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 Ah, twende. Twende.
Mzee yangu.
Naam.
Nashukuru sana.
Safi sana Mashaka. Ehe.
Yaani inabidi tufyeke uhalifu wote.
Yaani hapa mtaani sasa patapoa.
Patapoa.
Na ikitokea tena, lete tena.
Haina shida. Nashukuru.
Basi wewe nenda kapumzike.
Vipi mua?
Ah,
meno yamelegea.
Yashatoka haya.
Natumai chini, acha chini. Hata ngoja niishi hapa hapa.
Meno gani hayo chini?
Hapo ngoja niishi hapa hapa.
Hapo wewe.
Asante sana.
Haya baadaye.